WANAWAKE WALIOWAHI KUFANYA MATUKIO HAYA MATANO, IWE KWENYE NDOA AU KWENYE MAHUSIANO, HAWANA UTU WALA HOFU YA MUNGU. Ni muhimu sana kutambua kwamba ikiwa wewe mwanamke ulisha kufanya matukio haya matano ambayo nitaweza kuyataja, unatakiwa ufahamu kwamba hauna utu wala hofu ya Mungu. Haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaenda msikitini, haijalishi unasali, unafunga, fahamu kabisa hauna utu wala hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kulingana na mfumo wa maisha tunaoishi, kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo vitakuondolea utu na hofu ya Mungu. Kwa hiyo haya ndo matukio matano ambayo yanadhihirisha kwamba mwanamke ambaye alishakuyafanya hana utu wala hofu ya Mungu. Tukio la kwanza ni tukio la kutoa mimba. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa wewe mwanamke, haijalishi upo katika ndoa, haijalishi upo katika mahusiano, ni kwamba kama ulishawahi kutoa mimba katika ndoa au mahusiano, unatakiwa kufahamu kwamba hauna utu wala hofu ya Mungu. Na pia tukio la pili ni tukio la kuua mwenza wako au kumjeruhi mwenza wako. Ni muhimu sana kutambua kwamba ikiwa ulishawahi kufanya tukio la kumuua mwenza wako au kumjeruhi kutokana na maugomvi ambayo hayaeleweki, ukamjeruhi, ukamvunja au ukamuua, unatakiwa kufahamu kwamba hauna utu wala hofu ya Mungu. Na pia tukio la tatu ni tukio la kulala na watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, mfano wachungaji, mashehe, manabii, mitume, na upo katika mahusiano na upo katika ndoa. Fahamu kabisa kwamba wewe unanisikiliza, kama ulisha kufanya hili tukio, hauna utu wala hofu ya Mungu. Na pia tukio lingine ni kupewa pesa ya mtaji na mumeo au na mwenza wako ukaifanya mambo ambayo sio sahihi. Yaani mfano umepewa hela ya mtaji na mumeo au na mpenzi wako, wewe umeenda kuonga mtu mwingine au umeenda kufanya mambo mengine. Ikiwa ulishakufanya hili jambo, unatakiwa kufahamu kwamba wewe hauna utu wala hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia jambo lingine, kama ushakulifanya wewe mwanamke na unatakiwa ufahamu kwamba huna utu wala hofu ya Mungu, ni kwamba kutojali hisia za mwenza wako au kumdanganya mwenza wako kila jambo. Ikiwa ushakufanya tukio la aina hii, unatakiwa kufahamu kwamba hauna utu wala hofu ya Mungu. Na pia tukio la mwisho kabisa ni tukio la kumloga mumeo au mwenza wako ili mradi awe zezeta kwa upande wako. Fahamu kabisa kwamba ikiwa ulishakulifanya hili tukio, unatakiwa kufahamu kwamba wewe mwanamke hauna utu wala hofu ya Mungu. Haijalishi unaita baba baba baba, wewe hauna utu wala hofu ya Mungu, kwa maana utu wako umeshauondoa katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba ikiwa ushakufanya matukio haya matano ambayo nimeweza kuyataja, unatakiwa kufahamu kwamba wewe mwanamke hauna utu wala hofu ya Mungu. Ukiwa unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha pamoja na chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Nicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama uko nje Tanzania hakikisha unanicheki kwa jumlisha 255 713 7287 36. Asante na.